E bwana, leo kabla ya kuanza, nataka nichukue fursa hii kukupatia habari njema kabisa kutokea Ananias Edgar TV chini ya Foma Entertainment Media Company Limited. Tuna group la WhatsApp la simulizi za operations za kivita na kijasusi zilizowahi kufanikiwa. Lakini pia kuna ladha ya simulizi za riwaya na hata Biblia kwa sauti pia. Cha kufanya lipia 5,000 tu kwa mwezi mzima kwa M-Pesa namba 0757 88 6370 au kwa Tigo Pesa 0659 98 2764. Majina ni Foma Entertainment Media Company Limited. Ukimaliza tuma screenshot ya ujumbe wa malipo kwa WhatsApp namba 0757 886370 ili tukuunganishe. Hakikisha haupitwi na hii. Francisco Letin. Huyu alikuwa ni raia wa Italy na Marekani. Alizaliwa Mei 18 mwaka 1889 huko Rosolin, Italy, na kufa tarehe 21 mwezi wa 9 mwaka 1966 Florida, katika nchi ya Marekani akiwa na miaka 78. Huyu alizaliwa akiwa na miguu mitatu na yote ilikuwa inafanya kazi. Alizaliwa akiwa na sehemu za siri za kiume mbili na zote zilikuwa zinafanya kazi, na alikuwa na jumla ya vidole vya miguu 16. Alikufa kwa ugonjwa wa mapafu huko Florida, Marekani. Twende hapa sasa. Unajua chipsi iligunduliwa na mtu mweusi? Unaambiwa chipsi za viazi zilianza kutengenezwa rasmi mwaka 1853 baada ya Marekani mweusi George Spark maarufu kama Crumb kupata hasira kisa wateja wake walikuwa na mlaumu sana kwamba anawaletea viazi vyenye mapande makubwa makubwa. Alipoona wateja wake wanamkera kila siku, ndipo alipoamua kuwakomoa. Alikata vipande vidogo vidogo sana, lakini ndiyo kwanza wateja wakaanza kuvipenda. Baadaye vikaanza kuchanganywa na mayai na kutengenezwa kiepe. Na sasa Crumb ndiyo legend na baba wa chipsi duniani. Patamu sana sasa. Unajua duniani kuna mambo. Mshindi wa tuzo ya mashindano ya uvivu, yani Lazy Competition, katika nchi fulani huko barani Asia, anaendelea kuishi kimasikini kwa sababu ya uvivu wa kwenda kuchukua mamilioni ya dola aliyoshinda. Ilikuwa ni mwaka 2015 hiyo. Baada ya juhudi za kumshawishi kushindikana, waandaaji wa tuzo hiyo walimpelekea fomu wa saini ili aletewe fedha zake nyumbani kwake, lakini kwa uvivu aliyokuwa nao hadi sasa hajasaini. E bwana, uvivu sio kitu kizuri. Tuamkeni mapema, tufanye kazi mapema. Hivi unafahamu kwamba mwanasheria maarufu nchini Kenya aitwaye Dola Indidis alifungua kesi katika mahakama ya kitaifa ya ICJ akiishutumu nchi ya Israel pamoja na Italy kwa kupelekea kusababisha kifo cha Yesu. Lakini kabla ya hapo mwaka 2017 alifungua kesi kama hiyo mahakamani. Lakini kabla ya hapo mwaka 2007 alifungua kesi kama hiyo mahakama kuu ya Nairobi, lakini ilitupiliwa mbali mashtaka hayo. Pia mwaka 2017 akadai kuwa kifo cha Yesu kilikuwa ni kinyume na haki za binadamu pamoja na matumizi mabaya ya utawala wakati huo, na alikuwa akitumia Biblia kama ushahidi wake. Bado yani kuna mengi sana. Mwaka 2013 mwanaume mmoja nchini China alilipa faini ya pesa yuan 10,000 ambayo ni sawa na dola 1600 za Marekani, sawa na Tanzania shilingi milioni 3,700,000 kwa kosa la kumtukana mwanamke mmoja wakiwa kwenye mgahawa. Basi jamaa alilipa pesa yote kwa sarafu. Ilibidi wafanyakazi 18 wa benki watumie siku nzima kuzihesabu. Inaonekana jamaa aliwakomoa, lakini si ametoa fedha. Wacha bwana. Unajua, kabla ya uchaguzi wa rais wa US wa mwaka 1860, mwanasiasa tajiri Valentine Tapley Aliapa kwamba ikiwa mgombea Abraham Lincoln atachaguliwa kuwa rais, basi hatonyoa ndevu zake hadi kifo. Lincoln akapita. Jamaa hakunyoa ndevu zake hadi anakufa mwaka 1910. Zikafika hadi urefu wa futi 12, lakini kabla hajazikwa zikanyolewa. Sasa huko nchini Vietnam kuna maajabu pia. Mtu anayejiandaa kuoa lazima kwanza ahakikishe anapeleka kwa wakwe zake cheti cha daktari kinachoonyesha yupo vizuri kiakili kabla ya kuoa. Lengo ni kuwaondoa wazazi wasiwasi wa kuwa mtoto wao anakwenda kwenye mikono salama kabisa. Usipokuwa na cheti, huna ndoa. Lakini pia kuna mwanamke anaitwa Isabella Hadid. Ni mwanamke mzuri kuliko wote ulimwenguni. Licha ya kuwa Isabella hajawahi kuchukua taji la mrembo wa dunia, yani Miss World, basi kaa ukijua ya kwamba binti huyu ndiye mwanamke mrembo zaidi duniani kutokana na ripoti za kisayansi, kwani sura yake imekamilika kwa asilimia 94.23, asilimia ambazo hakuna mwanamke yeyote yule ulimwenguni hadi hivi sasa kuzifikia. Alizaliwa mnamo tarehe 9 mwezi wa 10 mwaka 1996. Ni mdogo sana, lakini pia ni mwanamitindo huko nchini Marekani. Anapiga hela na maisha yanaendelea. Mwaka 2016 alipigiwa kura kama Model of the Year. Lakini ukiachana na uanamitindo, mwaka 2012 na mpaka leo hii yupo njema. Na wakati fulani pia Isabella ni mwigizaji mzuri sana. Dahomey. Bila shaka ulishawahi kusikia kuhusu hii kitu. Basi Dahomey Amazon ni jeshi ambalo askari wake wote walikuwa ni wa kike tu. Kwa miaka mingi walipigana kuilinda Benin isitawaliwe na Ufaransa, ambapo kati ya mapigano 434 ambayo Wafaransa walikabiliwa na wanawake hawa, ni mapigano 17 tu ndio walichomoka salama. Wanawake ngangari wanaweza, tuache kazi ziendelee. Kuna msichana mmoja anaitwa Macie Karin. Huyu ndiyo msichana mwenye miguu mirefu zaidi duniani. Ni binti wa miaka 17 tu akitokea kwenye nchi ya Marekani. Karin ameweka rekodi hii katika mwaka huu huu 2021. Ana urefu wa futi 6 na inchi 10, lakini miguu yake tu imechukua karibu asilimia 60 ya urefu wake wote. Do, mambo ni moto sana. Na pia kuna binadamu mwenye ngozi ya kuvutika zaidi duniani, anaitwa Gary Turner. Ameshikilia rekodi ya kuwa na ngozi ya kuvutika zaidi ulimwenguni. Anaweza kuivuta ngozi ya tumbo lake hadi inchi 6.25 bila ya kusikia maumivu yoyote yale wakati anapofanya hivyo. Hii inaletwa na Ehlers-Danlos syndrome, ambao ni ugonjwa unaosababisha collagen kuwa na kasoro na hivyo hupelekea kulegea kwa ngozi ya mwili mzima. Bila shaka nimekushangaza sana. Basi kwa leo ni kuache hapo. Jina langu naitwa Anas Hamad Volda bin Baijuka. Tukutane wakati mwingine. Asante.